Zao kwa ufanisi mkubwa zaidi kama vyombo vya uwakilishi wa wananchi vya kutumainiwa. Hali kadhalika, sauti za asasi za kiraia imeendelea kusikika kutoa maoni juu ya masuala mbalimbali muhimu ya taifa letu. Vyombo vya habari navyo vimeendelea kufanya kazi yake kwa uhuru. Ni makusudio yetu tunaona kuwa demokrasia inazidi kustawi na raia wanapata fursa ya kutoa maoni yao kwa uhuru zaidi, na uhuru wa vyombo vya habari unaendelea kuheshimiwa. Tutaendelea kusaidia kutimiza wajibu wao ipasavyo. Tumefanya hivyo miaka 5 iliyopita na ahidi kuwa tutajitahidi kufanya vizuri zaidi katika miaka 5 ijayo. Katika hotuba yangu ya kuzindua Bunge tarehe 30 Disemba mwaka 2005, niliahidi kuwa serikali nitakayoiunda itahakikisha kuwa demokrasia inazidi kustawi, itazingatia utawala bora, utawala wa sheria na kuheshimu haki za binadamu. Pia niliahidi kuongeza kasi dhidi ya mapambano dhidi ya rushwa na maovu katika jamii. Nafurahi kwamba katika miaka 5 iliyopita tumejitahidi sana kutimiza ahadi zetu hizo kwa kiasi kikubwa. Natambua wajibu wa kuimarisha mafanikio hayo tuliyoyapata na kuongeza juhudi pale ambapo hatuna budi kufanya vizuri zaidi. Natambua pia haja ya kuboresha utendaji kazi na uwajibikaji serikalini katika wizara, idara na taasisi za serikali na katika halmashauri za wilaya na miji ambako nako matatizo si madogo. Tumejitahidi sana katika miaka 5 iliyopita kutoa mafunzo na kusisitiza nidhamu, uwajibikaji na ufanisi wa kazi kwa watumishi wa umma. Lakini bado hatujafika pale tunapopataka. Na hili kwamba tutajipanga vizuri zaidi katika miaka 5 ijayo kusukuma kwa nguvu zaidi nidhamu na uwajibikaji katika serikali kuu na serikali za mitaa. Naahidi kwamba tutaendelea kuboresha maslahi ya wafanyakazi kwa maana ya mishahara yao, marupurupu yao, malipo ya uzeeni na mazingira yao ya kazi. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mapambano dhidi ya rushwa katika miaka 5 iliyopita tumechukua hatua mwafaka za kujenga uwezo wa kisheria, uwezo wa kimfumo na uwezo wa kitaasisi, institutional capacity, wa kupambana na rushwa nchini. Tumetunga sheria mpya kali zaidi yenye upeo mpana zaidi wa kukabili tatizo hili. Pia tumetunga sheria ya gharama za uchaguzi ya kuzuia na kupambana na rushwa wakati wa uchaguzi. Wakati wa kampeni nilipita mahali fulani nikakuta mgombea mmoja alisema kama si rahisi kutunga ile sheria ya uchaguzi, leo wote mngekesha mnakula nyama ya ng'ombe tu. Unaona kwa kiasi gani sheria hii imesaidia kidogo kupunguza hizi excesses ambazo kama isingekuwepo yangekuwa zaidi ya hayo. Bado wamekwepa kwepa, lakini kama isingekuwepo sheria hii mambo yangekuwa magumu zaidi, mabaya zaidi. Tumeunda chombo kipya cha kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, kikipa mamlaka zaidi ya kisheria, uwezo mkubwa zaidi wa rasilimali watu na vifaa vya kutekelezea majukumu yao. Ni ukweli ulio wazi kwa katika kipindi hiki tuhuma nyingi zimeibuliwa, nyingi zimechunguzwa, nyingi zaidi zimefikishwa mahakamani na watuhumiwa wengi zaidi wamepatikana na hatia na kuhukumiwa. Rushwa kubwa zimeshughulikiwa na vigogo wamewajibishwa bila ya kuonewa mahali. Pamoja na hayo, bado ipo haja ya kufanya zaidi, kwani tatizo la rushwa bado ni kubwa. Nataka niseme kwamba nimesikia Tumesikia na wamesikia kilio cha wananchi cha kututaka tufanye vizuri zaidi katika mapambano haya. Tutaongeza bidii katika mapambano haya. Naomba wananchi waendelee kutuunga mkono na kututia moyo, na hasa hasa kuunga mkono na kutia moyo wafanyakazi vijana wetu katika chombo chetu cha mstari wa mbele mapambano hayo TAKUKURU. Tutoe kauli za pongezi wanapofanya vizuri. Hii inawaongezea ari vijana wetu hawa ya kufanya kazi vizuri zaidi. Tupunguze tabia za kubeza hata pale wanapofanya vizuri, wanavunjika moyo. Tunaweza kuwakatisha tamaa na tunaweza kuwashusha morali wao wa kufanya kazi. Nasema tuwapongeze wanapofanya vizuri, tuwakosoe wanapokosea, na lililo muhimu zaidi, tutoe ushauri kwa kile tunachofikia kama ni njia bora zaidi ya kupata ufanisi. Tukifanya hayo, ndugu zangu, tunajenga. Tukifanya kinyume chake, tunabomoa. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kuimarisha na kuboresha mfumo wetu wa utoaji wa haki nchini. Serikali itashirikiana na mahakama. Mheshimiwa Jaji Mkuu yupo hapa, anajua yale tuliyofanya katika kipindi hiki. Tutaendelea kushirikiana na mahakama kupanga na kutekeleza mipango ya kuongeza uwezo wa vyombo vya kutoa haki ili vitimize ipasavyo wajibu wao. Tutaendelea kuongeza bajeti ya mahakama nchini. Tutakamilisha mchakato wa kuanzisha mfumo wa mahakama, mfuko wa mahakama kama tulivyokuwa nao mfuko wa Bunge, ambao utaongeza uhuru na uwezo zaidi kwa mahakama kwa masuala yanayohusu fedha na rasilimali za kufanyia kazi zao. Tutaendelea kuongeza majaji, tutaendelea kuajiri mahakimu, tutaendelea kuongeza mawakili wa serikali ili shughuli ziende kwa kasi zaidi. Tutahakikisha kuwa mchakato wa kuboresha mfumo wa utawala katika mahakama nchini unakamilika mapema iwezekanavyo. Katika miaka mitano hii tulivalia njuga na kulipatia ufumbuzi mwafaka tatizo kubwa la mrundikano wa wafungwa. Nasema katika miaka mitano ijayo tutalivalia njuga na kulitafutia jawabu mwafaka tatizo kubwa la mrundikano wa wafungwa magerezani. Nimeshatembelea magereza mimi, hali kule inatisha. Watu wanalala mzungu wanne, mmoja anaelekeza kichwa huko, mwingine anaelekeza kichwa huko, wamebanana kama samaki kwenye kopo. Hatuwezi kuendelea na hali hii. Mapema iwezekanavyo na kusudia kukutana na wahusika katika Wizara ya Mambo ya Ndani na Idara ya Magereza, tuelewane juu ya hatua za kuchukua, tujiondoe kwenye mazingira haya. Mheshimiwa Spika, katika hotuba yangu ya kuzindua Bunge iliyopita na hata kabla ya hapo, nilitoa ahadi ya kuchukua hatua za makusudi za kuongeza ushiriki wa wanawake katika nafasi za maamuzi. Ninyi na mashahidi kwa kiasi gani tumetimiza ahadi hiyo katika baraza la mawaziri, katika utumishi wa umma kwa ujumla na katika sehemu nyinginezo nyingi. Tuliahidi kufikia asilimia 50 kwa 50 katika bunge hili. Bado hatujafikia lengo hilo, lakini ni ukweli ulio wazi kwamba bunge hili ndio la kwanza tangu uhuru, tangu mapinduzi matukufu ya Zanzibar na tangu muungano wa nchi zetu mbili, bunge hili kuwa na wawakilishi wengi wanawake kuliko wakati mwingine wote. Tutaendelea kutafakari njia bora zaidi ya kufikia kwenye lengo letu hili adhimu. Hatutarudi nyuma.
Kama hatukufikia safari hii, lakini lazima safari ijayo tufikie. Tutafikiaje? Tumekosea nini safari hii? Hili lazima tufanye na tutafanya. Mheshimiwa Spika, mwaka 2008 niliunda upya Tume ya Mipango na kuipa muundo wake wa sasa. Lengo langu lilikuwa ni kuirejesha nchi yetu kwenye utaratibu mzuri wa kupanga maendeleo yake ya muda mrefu na muda wa kati. Tume itapanga mipango, kisha itaratibu utekelezaji wake, itafuatilia na kufanya tathmini ya utekelezaji wa mipango hiyo na kuishauri serikali ipasavyo. Nilipoteua watendaji wakuu wa tume ile, niliwataka kazi yao ya kwanza ya kufanya pamoja na kutengeneza mfumo wao pale, lakini watazame upya ya mwaka 2025, Vision 2025, ili wahuishe pale panapostahili, kisha watengeneze mkakati wa kutekeleza dira hiyo katika miaka hii 15 iliyobaki. Niliwataka wagawe utekelezaji wa mkakati huo katika vipindi vitatu vya miaka mitano mitano, na kila kipindi kiwe na mpango wake wa maendeleo.